Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Boris Johnson atimiza ndoto yake ya kuwa waziri mkuu wa Uingereza na ameahidi kufanikisha kujitoa Ulaya katika siku 99 zilizosalia. Joto kali la ikumba Ulaya wakati wanamazingira wakionya kuhusu mabadiliko ya tabia nchi duniani. Karibu 1% ya wanaume duniani kote huathiriwa na mabusha. Tunazungumza na watu wanaokabiliwa na tatizo hili.
Linakuwa kadogo sasa, alafu linakuwa mpaka linafika stage yako wewe uende ukaitoe.
Na michezoni, kipute cha kikapu kinaendelea nchini Mali. Tayari Angola wamejihakikishia nafasi katika nusu fainali ya ubingwa wa Afrika wa mpira wa kikapu Afrocan.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Boris Johnson amechukua madaraka rasmi kama waziri mkuu wa Uingereza akiahidi kuwa atatekeleza Brexit ndani ya siku 90 kabla ya Uingereza kujiondoa muungano wa Ulaya. Akizungumza nje ya makazi yake rasmi ya namba 10 mtaa wa Downing, amesema Uingereza inaweza kufanya vizuri zaidi ikijitoa kwa makubaliano Ulaya. Awali Theresa May aliwasilisha rasmi kujiuzulu kwake kwa Malkia wa Uingereza ili kumpisha Boris Johnson ambaye pia alikutana na Malkia. Zawadi Machibya yupo katika eneo la tukio na tunaungana naye hivi sasa moja kwa moja. Zawadi, yapi yanajiri hapo? Naona pilika pilika nyingi tu nje ya bunge.
Naam, asante Salim, kama ulivyosema ni kweli hapa katika viwanja vya bunge hapa nchini Uingereza katika jiji la London, eneo la Westminster, watu wamejaa kiasi chake wakifuatilia matukio. Utakumbuka kwamba siku ya leo ni siku ya makabidhiano rasmi kama ulivyosema. Waziri Mkuu mpya Boris Johnson ndio ameshashika madaraka na May ameaga eneo lile ambalo umelitaja, mtaa namba 10 Downing Street. Na hapa tulipo basi tunakuletea kinachojiri kama tulivyokuwa tukifuatilia kwamba kuna mambo kadhaa yanafanyika, mabadilishano yameshatokea. Boris sasa anachagua baraza lake jipya, lakini kabla ya hayo nikuletee taarifa ambayo tumekukusanyia kilichotokea mchana wa leo. Theresa May alianza siku yake ya mwisho ofisini kwa kujibu maswali ya waziri mkuu bungeni na shukrani zaidi kuhusu kazi yake. Waziri huyu mkuu wa zamani kwa sasa hataachana na bunge moja kwa moja, atasalia bungeni akiwa mbunge wa kawaida. Katika hotuba yake ya mwisho, Bibi May alizungumzia kuhusu utendaji wake katika ofisi hii ya Downing Street.
To serve as Prime Minister of the United Kingdom.
Kufanya kazi kama waziri mkuu wa Uingereza ilikuwa ni heshima kubwa. Majukumu makubwa yalibebwa na uzito na umuhimu mkubwa wa kuitumikia nchi yangu.
Licha ya kutangaza mipango yake ya kujiondoa miezi michache iliyopita, Bibi May alitakiwa kujiuzulu rasmi kwa kukutana na Malkia Elizabeth katika makazi yake kasri la Buckingham, ikiwa ni sehemu muhimu ya utamaduni wa siasa za Uingereza. Na hivyo sasa kwa Boris Johnson, waziri mkuu mpya wa Uingereza, safari yake ya kukutana na Malkia ilivurugwa na waandamanaji wa mabadiliko ya tabia nchi, lakini alifanikiwa kufika huko na rasmi kuwa waziri mkuu. Jukumu lililofuata ni kuwahutubia wananchi wa Uingereza.
We in this government.
Sisi ndani ya serikali tunafanya kazi moja kwa moja kuipa nchi hii uongozi unaotakiwa. Hiyo kazi inaanza sasa.
Kazi ya kwanza kwa waziri mkuu yeyote mpya ni kuteua baraza la mawaziri, na Johnson anatarajiwa kufanya mabadiliko kadhaa na kuteua mawaziri wapya, kukiwa na majukumu mapya tayari kutangazwa katika saa chache zijazo. Naam, ni taarifa ambayo nilikuandalia hapo awali. Kama tulivyosema, saa chache zenyewe ndio hizi zimetimia. Tayari Boris Johnson, waziri mpya, waziri mkuu wa Uingereza, ameshaanza kutaja baraza lake la mawaziri, na utajua kwamba zaidi ya nusu ya mawaziri waliokuwa katika serikali ya Theresa May wamejiondoa. Kwa hiyo pengine anaweka sura mpya na mambo mapya kabisa. Pamoja nami hapa ninaye mchambuzi wa siasa za Uingereza na Ulaya, huyu ni Abdulaziz Jad.
Tumekuwa tukifuatilia mabadiliko hii leo. Tuanze na hili baraza. Kuna mmoja kishatajwa kama waziri wa fedha tayari.
Ndio, ameshaanza kuchagua baraza lake la mawaziri na kama alivyoahidi kwamba atachagua baraza ambalo lina sura za asili tofauti. Waziri wa fedha Sajid Javid ameshachaguliwa, waziri wa mambo ya ndani Priti Patel ameshachaguliwa. Lakini kiini cha baraza lake hapo ndo tunaanza kuona kwamba anaanza kujitofautisha na serikali ya Bibi Theresa May. Baraza lake kiini chake analenga zaidi kuchagua baraza lenye utiifu na baraza lenye nidhamu ili kuunda kikosi kazi ambacho kitamwezesha kwenda kujadiliana na kupata makubaliano na EU.
Naam.
Ukosefu wa nidhamu ndio uliomfanya Bibi Theresa May alipofika na akashindwa.
Tunaona kwamba Boris ana aina mpya ya uongozi. Si yeye anakuwa moja kwa moja, ni kama vile anajaribu kupanga timu yake. Hii aina yake ya uongozi unaielezeaje?
Kuna aina nyingi za uongozi. Bibi Theresa May alikuwa anakwenda mstari wa mbele na sauti yake ni yeye peke yake, hawasikilizi au wasaidizi wake hawasikiliziki. Lakini Boris anavyojipanga kwamba anachagua timu ya watu madhubuti ambao watakuwa wana sauti lakini nidhamu moja, lakini watakuwa wanaweza kumwakilisha na kutoa maamuzi kama timu na kama mtu mmoja mmoja.
Jadi katika miaka chini ya miaka mitano tunaona Uingereza ikibadilisha uongozi. Alikuwa Cameron, sasa baadaye May, sasa Boris. Hii ni demokrasia kweli au ni kitu gani hiki?
Ni demokrasia. Mfumo wa demokrasia ya Uingereza na siasa ya Uingereza inakipa mamlaka chama kitachoshinda na kupata wabunge wengi kuunda serikali katika kipindi cha miaka 5. Hapa katikati, ikiwa kiongozi mmoja wa chama anaondoka, huyo ndo anakuja kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo chama chochote kitachoshinda ndio kinachounda serikali na kiongozi wake anakuwa waziri mkuu.
Naam. Na sasa hebu tuangalie Boris amejigamba kwamba kabla hata Oktoba 31 tayari atakuwa ameitoa Uingereza katika muungano wa Ulaya. Hili linatekelezeka? Maanake hata jinsi uungwaji wake mkono ndani ya bunge kidogo una hatihati.
Hizi ni strategia za kujiweka kisawasawa wakati wanaenda kuzungumza na EU. Lazima waonyeshe kwamba timu yake sio dhaifu, timu yake ina nguvu, inaelewa nini inachokifanya, lakini nini kitachoenda kujadiliwa pale watakiweka mezani. Tukumbuke kwamba katika kurasa 599 za makubaliano yote yale, kitu kimoja tu ndio ilikuwa ni mwiba, mpaka wa Ireland ya Kaskazini. Kwa hiyo wakiweza kuutatua huo, wataweza kujikuta kwamba tayari wameshatatua kitendawili. Kwa hiyo inawezekana wakafanikiwa kabla ya wakati huo.
Naam. Asante sana. Ni Abdul Aziz Jadi, mchambuzi wetu wa siasa za Uingereza na Ulaya. Basi Salim, kinachoendelea sasa, pengine taratibu baraza litakamilika na mambo yatarejea pengine katika kufuatilia kama hiyo tarehe 31 Oktoba Uingereza itakuwa imejitoa katika muungano wa Ulaya. Kwako Salim.
Asante sana Zawadi Machibya akizungumza nasi moja kwa moja kutoka katika viwanja vya bunge la Uingereza hapa London. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na sakata lote hilo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, jinsi Boris Johnson alivyoingia na kuchukua waziri mkuu. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Aliyekuwa mshauri maalum nchini Marekani Robert Mueller amekanusha madai ya Rais Trump kwamba ripoti yake kuhusiana na Urusi kuingilia kati uchaguzi wa Marekani kikamilifu ilimuondolea lawama. Mjumbe wa Republican katika baraza la Congress alipinga hayo akieleza kwamba ikiwa sheria ya Marekani inamfikiria mshitakiwa kuwa hana hatia hadi ithibitishwe, inaelekea ikiwa madaraka ya rais yanamaanisha hawezi kushtakiwa, basi haifai pia awe chini ya sheria hizo. Mwanamuziki wa Uganda ambaye pia ni mwanasiasa Bobi Wine ametangaza rasmi kwamba atawania urais katika uchaguzi wa mwaka 2021. Akizungumza katika mji mkuu wa Kampala, amesema atashindana na Rais Yoweri Museveni katika uchaguzi ulio wa huru na wa haki. Waandishi wa habari wanaeleza kwamba Bobi Wine ni maarufu mno miongoni mwa vijana na huenda akawa ni tishio kubwa kwa Bwana Museveni ambaye ameongoza Uganda zaidi ya miaka 33. Thamani ya hisa katika kampuni ya Uingereza ya kutengeneza magari ya kifahari Aston Martin imepungua kwa asilimia 20 kufuatia mauzo yake ya mwaka 2019 kudidimia.
Kampuni hiyo imeelezea mauzo barani Ulaya yamepungua kwa karibu sehemu 1/5 katika nusu ya kwanza ya mwaka. Aston Martin ndio kampuni ya hivi karibuni kabisa kuelezea juu ya biashara yake kupungua kufuatia wateja kutokuwa na imani kibiashara barani Ulaya. Na bara la Ulaya linavunja rekodi mara ya pili sasa ya kuongezeka kwa joto kali sana kwa kipindi cha miezi mingi, na wiki hii kiwango cha joto kitaongezeka na kuvunja rekodi. Mwongezeko wa joto duniani umefanya mwezi uliopita, mwezi wa Juni, kuwa wa joto kali zaidi kuwahi kuonekana, jambo lililofanya wadadisi na wanaharakati wa mazingira kuonya kuhusu dharura ya tabia nchi. Joto limekuwa likiongezeka duniani kote tangu karne iliyopita, lakini miaka 4 iliyopita joto lilikuwa kali zaidi. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Mandhari ya joto barani Afrika, na joto likizidi, mtu unaweza kwenda eneo la ufukwe wa bahari. Maelfu ya Waingereza wamekuwa wakitafuta kila njia ya kuepukana na joto na kupata upepo mzuri. Mbuga na vitu za kupambaza na kuburudisha, hata simba wamepewa barafu. Shida ni kwa wasafiri. Madaktari wamekuwa wakionya watu kukaa kivulini na kunywa maji mara kwa mara. Kama kwingine kote Uingereza, hali ya joto hapa London tu imepanda sana kuliko ilivyo kawaida katika majira haya ya kiangazi. Na wiki hii joto ndo litazidi kupanda kote barani Ulaya. Ufaransa na Ujerumani zinatabiria joto kupanda sana, na wasiwasi ni athari la joto ni kwa watu wazima. Katika nyumba hii ya watu waliostaafu katika mji wa Bordeaux nchini Ufaransa, wakazi huwa wanabaki ndani tu.
Chumba changu kinakabili jua, hivyo ni joto sana, inafika nyuzi joto 30 hadi 35. Kiyoyozi na jokofu la maji ya baridi, lakini hatuwezi kuhimili. Siwezi kabisa kustahimili joto.
Na huenda kwa mara ya kwanza nyuzi joto kufikia 40 nchini Uholanzi na Ubelgiji. Wakati huo huo, wazimamoto waliokuwa wakikabiliana na moto wa msituni nchini Ureno wamesema hatimaye wameweza kuudhibiti moto huo. Je, kuongezeka kwa joto kiasi hiki ndio ushahidi wa mabadiliko tabia nchi?
If we think about a climate, a natural climate,
Kama ni hali ya hewa ya kawaida ambayo haijachafuliwa na binadamu, tunaweza kuona joto la mara moja moja. Lakini ikiwa tunapoona joto la kupita kiasi, basi linatokana na mabadiliko ya tabia nchi na huenda binadamu ndio wamechangia.
very unlikely to happen without human-induced climate change.
Hali ya joto sana huleta athari kubwa. Joto la hii leo Jumatano ni kali zaidi barani Ulaya, na kesho Alhamisi joto ndio litazidi sana. Hebu nikatafute gilasi ya maji ya baridi. Suluma Kasim, BBC.
Na matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu bbc.com kwa Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Kiongozi wa chama cha Conservative hapa Uingereza Boris Johnson amechukua rasmi madaraka kama waziri mkuu baada ya kukutana na Malkia. Baadhi ya mawaziri wanaopinga msimamo wake wa Brexit tayari wamejiuzulu kutoka katika nafasi zao. Joto kali katika sehemu nyingi za Ulaya Magharibi zimesababisha viwango vya joto kupanda zaidi ya nyuzi 40 nchini Ufaransa, likiathiri maeneo yaliyopata makali ya majira ya joto mwaka 2003. Na inakadiriwa kuwa karibu 1% ya wanaume wote kote duniani huathiriwa na mabusha. Mabusha ni hali ambayo hutokea wakati kuna mkusanyiko wa maji kati ya tabaka mbili za utando zinazozunguka korodani. Esther Mackenzie alikuwa katika kisiwa cha visiwani Zanzibar kuzungumza na waathirika wa ugonjwa huu na anatuarifu zaidi.
Katika kijiji cha Umbuji kisiwani Zanzibar, nyumbani kwa Mzee Hamza, akiwa mtulivu kuendelea na shughuli zake za kila siku. Japo anaonekana shwari, mzee huyu anaishi na changamoto ya kiafya ambayo inagubikwa na usiri mkubwa.
Inateremka tu, inakuja kadogo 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 kadogo. Mfano wake kama ni chungwa,
Mzee Hamza ana tatizo la uvimbe mkubwa kwenye sehemu zake za siri ambayo wataalamu wa afya wanaita mabusha ama kwa kimombo hydrocele. Mabusha ni hali ya kujaa maji kwenye sehemu nyeti ya mwanaume, na hali hii hutokea kunapokuwa na mkusanyiko wa maji katika tabaka mbili za utando zinazozunguka korodani.
nalijua chungwa likatoka katika mti lile, Linakuwa kadogo sasa, alafu linakuwa linakuwa mpaka linafika stage yako wewe uende ukaitoe. Lakini sasa wasiwasi, mwendo hamna, yule mwendo sendi wa kikawaida kama unavyokwenda, lazima mabadiliko. Kama hapa ukanifukuza we utanikamata, lakini kama ukatoa hunikamate hata siku mbili. Lakini sasa hivi utanikamata tu, kwa sababu ile kutembea ile inakuwa nagongana. Umemwona mbuzi, basi utaona anagonga hivi hivi, basi tabu inakuwa. Unaburuta tena ile miguu hainyanyuki
Ni hali ambayo imeathiri uhusiano wake na mke wake.
kwa kiasi, hata yeye hapendezewi. Nasema mle rohoni katika lile swala lile alimpendezeshi, maana hata kutaka kutembea mimi na yeye anaweza kushindwa asitembee. Tunatembea meka naniona na vimba tu, hapana mbwembwe zozote za kuvaa za kukaa, suruali ukavaa huku ulivimba huku halikuvaa, hapana raha yote.
Nimesafiri katika kijiji kingine cha Kinuni ambapo nakutana na mzee Shahib. Kama mzee Hamza, Shahib pia aliugua mabusha. Kwa sasa anaendelea kupata nafuu baada ya kupata upasuaji.
Mara nyingi mtu unakuwa unadharau mwanzo. Mwanzo unakuwa hushtuki ile mpaka inakuja inakuwa. Sasa ikishakuwa kubwa, sasa hapo ndo kwenye mashaka. Kabla ya upasuaji mara nyingi kunakuwa na uzito, kwa sababu kile ni kitu cha ziada kimeongezeka. Kwa hiyo unapata uzito wa safari, unapata uzito wa shughuli zako. Kwa sasa hivi nilivyopasua kidogo kuna wepesi, alafu kuna hisia fulani, yani unapotembea unajihisi mtu ananiangalia. Sasa we mwenyewe tu, hata mtu kama hakuangalii utasema yule ananiangalia mie kwa sababu ya hii nilionayo. Hiyo ndio changamoto kubwa.
Mabusha yanaweza kupona mradi tu mgonjwa atafute matibabu mapema.
Nawashauri watu wenye mabusha, wengine wanafikiria kwamba ni wamerogwa. Kwa hiyo nawashauri wagonjwa waje hospitalini ili wafanyie upasuaji wa kurekebishwa.
Taarifa yake Esther Mackenzie. Na sasa tuzungumze na Daktari Mwele Malecela ambaye ni mkurugenzi wa magonjwa yasiyopewa kipaumbele katika Shirika la Afya Duniani. Dr. Malecela, tumemsikia daktari huyo wa Zanzibar akisema watu wengi bado mpaka mwaka 2019 watu bado wanadhani wamerogwa.
Kwa kweli ni jambo linalostaajabisha sana, kwa sababu tumekuwa tukitoa sana sana, tukijaribu sana kuwaelewesha watu kwamba sio kurogwa, bali ni ugonjwa ambao unaambukizwa na mbu na unaweza kupatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo ugonjwa wa matende na mabusha ni ugonjwa mmoja, lakini uvimbe unatokea sehemu tofauti. Uvimbe wa mabusha kama ulivyosema unatokea katika maeneo ya sehemu za siri za mwanaume kwenye korodani kwa kujaa maji, na matende ni maji yanayojaa kwenye miguu. Ni tatizo ambalo ni kubwa, lakini ni tatizo ambalo linaweza kufanyiwa ufumbuzi. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakijitokeza kwenda kupasuliwa mabusha. Kwa hiyo ninafikiri kwamba bado inabidi kuongeza elimu na kuongeza nguvu ya kuambia watu waje kupasuliwa, kwa sababu hao waliopasuliwa ndio watakaoweza kuwatia moyo wenzao. Nakumbuka mwaka 2008 watu 200 walipasuliwa katika wilaya ya Pangani, na wengi katika wale waliopasuliwa walikwenda wakawaelewesha wenzao, na wakaja wengi tu wakawa wanataka kupasuliwa mabusha. Kwa kweli ni ugonjwa ambao una kama mlivyoona unamsononesha mtu, na pia kabla ya hapo una homa nyingi, una homa kwa sababu zinaitwa homa za mitoki.
Na Dr. Malecela, hii
Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana na linaathiri sana utendaji kazi wa mtu.
ni kwa wanawake pekee, kwa wanaume peke yake au na wanawake pia wanaathirika? Na wanawake pia wanaathirika na ugonjwa huu?
Wanawake ni kidogo sana, kwa hiyo si tatizo kubwa sana la wanawake. Matende yanawaathiri wanawake. Wanawake wanaathirika sana kwa matende ya miguu na mikono, lakini mabusha hawapati sana. Mabusha ni pasenti ndogo mno ya wanawake wanaopata mabusha.
Nafikiri tangu nianze hiyo kazi nimekutana na labda na wanawake wawili au watatu ambao wameshapata tatizo hilo, lakini na wenyewe ufumbuzi ni upasuaji.
Dr. Mwele Malecela, nashukuru sana, muda unatupa mkono. Asante sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka mji mkuu wa Misri, Cairo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante Salim. Tunaanza Mali ambapo mechi za robo fainali zinanguruma katika michuano ya ubingwa wa Afrika katika mpira wa kikapu Afrocan. Tayari Angola na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo zimefuzu mechi za nusu fainali zitakazochezwa hapo kesho. Mechi inayoendelea sasa ni ile ya Mali dhidi ya Morocco. Morocco walipigiwa upatu sana wakati michuano ikianza, lakini wametapatapa katika michezo yao. Kwa upande wao wenyeji Mali wana msukumo wa kushabikiwa nyumbani na kuwepo kwa washambuliaji wanaojituma. Na baadaye kidogo saa 5 za usiku saa za Afrika Mashariki, Kenya itapambana na Tunisia baada ya kuwazamisha mandovu Ivory Coast. Macho yote yatakuwa kwa Mkenya Tyler Okari ambaye ameng'ara kwa kufunga pointi nyingi. Na tukitazama habari nyingine, matukio ya kutolewa matusi ya kibaguzi kwa misingi ya rangi katika kandanda yaliongezeka kwa asilimia 43 hadi matukio 294 msimu uliopita, kwa mujibu ya taasisi ya kupambana na ubaguzi Kick It Out. Ni mwaka wa 7 mfululizo ambapo matukio ya kibaguzi katika kandanda yameripotiwa kuongezeka. Matukio haya ya wachezaji kutukanwa kutokana na rangi ya ngozi yaliweka doa msimu wa mwaka jana, huku Raheem Sterling na Pierre-Emerick Aubameyang wakiathirika. Kiungo wakati wa Misri Mahmoud Trezeguet sasa amejiunga na klabu ya Aston Villa iliyopanda daraja katika ligi kuu ya England kwa dola milioni 11 za Marekani. Mchezaji huyu wa miaka 24 aliyechezea timu yake ya taifa mara 4 na kufunga goli moja katika michuano ya AFCON anatoka klabu ya Uturuki Kasimpasa. Trezeguet alianza kucheza mpira wa kulipwa katika klabu ya Al Ahly kabla ya kujiunga na Anderlecht mwaka 2015 na Kasimpasa miaka miwili baadaye. Na tukisalia katika kandanda, shirikisho la kandanda duniani FIFA limempiga marufuku ya miaka 10 mjumbe wa kamati kuu ya CAF Musa Bility na kumtoza faini ya dola 500,000 kwa matumizi mabaya ya pesa zilizotolewa na FIFA. Na tukimalizia ni habari za tanzia baada ya bondia kutoka Urusi Maxim Dadashev kuaga dunia akiwa na miaka 28 tu baada ya pambano lake na Subriel Matias kumsababishia majeraha makubwa ya ubongo. Dadashev alishindwa kutembea mwenyewe baada ya pambano hilo ambalo mkufunzi wake Buddy McGirt alilazimisha kulisimamishwa katika raundi ya 11 baada ya bondia hiyo kupokea kichapo kikali bila majibu. Mwanamasumbi huyo alikimbizwa hospitalini na kufanyiwa upasuaji wa dharura baada ya madaktari kugundua kuwa damu ilikuwa ikimvunja kwenye ubongo, lakini hakufanikiwa kupata nafuu na baadaye akafa. Dadashev ambaye alikuwa akiishi Marekani alishinda mapambano yake yote 13 aliyowahi kucheza. Ni hayo tu katika michezo kwako Salim.
Asante sana Beryl Wambani. Haraka haraka nisome ujumbe wako umetuandikia hapa kuhusiana na swala la mabusha. Ujumbe wa kwanza huu umetoka kwake Dickson White, unasema kwamba ni ugonjwa kama magonjwa mengine, ukitibiwa unapata nafuu. Na ujumbe mwingine huu unatoka kwa Baba Edward Dennis Chilolo. Shukran sana Dennis Chilolo kwa ujumbe wako huu, unasema matibabu yake ni kufanyiwa upasuaji. Huo ujumbe wako, asante sana. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Beryl Wambani amenikimbia hapa. Na watakieni usiku mwema, alamsiki. Vipi?